Kwetu alikutana na ndugu zake kadhaa, watunzaji wa kumbukumbu na waandishi waendesha ofisi kutoka taasisi mbalimbali, akawa anawatania. Jamani, ile posho yenu ya maziwa tunajiandaa kuiondoa kabisa, maana sasa tumeshahama kutoka analogia kuhamia mfumo wa kidigitali. Hawa jamaa wakacheka sana. Mmoja wao akaongea kwa utani, au ndiyo yale ya Biblia ya mkulima na talanta moja? Huko tusifike, maana vumbi bado lipo na maziwa bado yanahitajika. Ndugu mmoja akasema utunzaji wa kumbukumbu na maendeleo ya kidigitali ni mada muhimu inayohusisha jinsi taarifa zinavyohifadhiwa, kusimamiwa na kutumika kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Utunzaji wa kumbukumbu ni mchakato wa kukusanya, kuhifadhi na kupanga taarifa ili ziweze kutumika baadaye. Kumbukumbu zinaweza kuwa nyaraka, karatasi, takwimu, picha, sauti, video au faili za kidigitali kwenye kompyuta au simu.
Someone to care, someone to share lonely hours and the moments of despair. To be loved, to be loved. Oh, what a feeling to be loved.
Akaendelea kusema ndugu huyu kuwa kazi hiyo bado ipo, kwani hata kama zamani kumbukumbu zilihifadhiwa kwenye mafaili na karatasi, sasa zinahifadhiwa kwenye kompyuta. Hivyo matumizi ya teknolojia hayawezi kuondoa umuhimu wa kazi hiyo wala posho ya maziwa. Wenzake wakacheka tena kwa nguvu, huku wakiongeza na haya: umuhimu wa utunzaji wa kumbukumbu ni pamoja na kusaidia kufuatilia maendeleo, mfano mapato na matumizi, kuwarejea wakati wa kufanya maamuzi, kuongeza uwazi na uwajibikaji, kusaidia kupanga mipango ya baadaye na kurahisisha mawasiliano pamoja na utoaji wa taarifa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa kupongeza baba.
Jamaa mwingine ambaye ni mwandishi mwendesha ofisi akasema maendeleo ya digitali ni matumizi ya teknolojia kama kompyuta, internet na simu Kuboresha shughuli mbalimbali kama mawasiliano, elimu, biashara, kilimo, ufugaji, uvuvi na huduma za kijamii. Teknolojia imefanya kazi kuwa rahisi, haraka na yenye ufanisi zaidi. Mwisho, Bi Esther Musa Mwangaza, ambaye pia ni mwandishi mwendesha ofisi, akasema maendeleo ya kidigitali yamebadilisha sana namna kumbukumbu zinavyohifadhiwa. Sasa kumbukumbu zinahifadhiwa kwenye kompyuta au cloud badala ya karatasi. Ni rahisi kutafuta na kupata taarifa haraka, hupunguza hatari ya kupotea au kuharibika kwa kumbukumbu na huruhusu upatikanaji wa taarifa popote na wakati wowote. Baadaye MwAnA kWeTu aliagana na ndugu hawa kisha akaenda kuyatayarisha makala haya.
Tractor अगर इकट्ठे करें तो ट्रैक्टर चलेंगे भी, चलवाऊंगा मैं। आप you provide me the actors, I will give you the all the है ना। हाँ,
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia bwana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hey, yeah. Ooh, yeah. Uh-huh. Yeah.
Anasema nini siku ya leo? Faida ya kutumia mfumo wa kidijitali katika utunzaji wa kumbukumbu ni pamoja na kuokoa muda na gharama, kuongeza usalama wa taarifa, kurahisisha uchambuzi wa data na kuboresha maamuzi pamoja na mipango. Kwa ujumla, utunzaji wa kumbukumbu ni msingi wa maendeleo yoyote yale. Maendeleo ya kidijitali yameboresha sana namna ya kumbukumbu zinavyohifadhiwa na kutumika. Kwa pamoja vinasaidia kuongeza ufanisi, uwazi wa maendeleo katika jamii na taasisi. MwAnA kWeTu anawaambia rafiki zake watunzaji wa kumbukumbu na waandishi waendesha ofisi kuwa sasa ametambua kuwa Kumbe ile posho ya maziwa haiwezi kuondolewa. Na sasa MwAnA kWeTu amekata ule mpango wake wa kumwambia katibu mkuu management ya utumishi wa umma na utawala bora, ndugu yake Juma Suleiman Mkomi, juu ya kuondoa posho hii, maana kazi bado ziko nyingi na majukumu bado yanaendelea.
I've been in love and lost my senses, spinning through the town. Sooner or later, the fever ends, and I wind up feeling down. I need a man who'll take a chance on love that burns hot enough to last. So when the night falls, my lonely heart calls. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat with somebody. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody who loves me. Oh, I wanna dance with somebody. I wanna feel the heat. Yeah, I wanna dance with somebody. With somebody.
MwAnA kWeTu upo, kumbuka TUTAWAPOKONYA posho ya maziwa. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.